Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uzima na afya, na hatimaye tunaendelea na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuna wageni wetu wanatoka Discover Islam. Tuna Brother Hamza hapa na mwenzake mmetembelea. Kuna mazuri mengi ambayo tutajifunza kupitia wao. Kwa hiyo naomba utulivu wenu na usikivu, tuwasikilize na tujifunze. Lakini tuna Madamu Amina hapa, ni trainer. Kuna mambo ambayo atatutrain, atatufundisha. Kwa hiyo tumsikilize kwa umakini, na kama kutakuwa na vyovyote vya kuuliza, basi usisite kuuliza mpaka mwisho wa mafunzo yetu. Karibuni sana. Wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha nne, wasichana wa Mivumoni Islamic Seminary, na wapo tayari kupokea mafunzo. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za asubuhi, habari za mfungo, Ramadhani inaendaje? Especially pia tupo katika kumi la mwisho, kumi ambalo yani sijui nisemaje, yani ni kumi ambalo unatakiwa uzidishe ibada, kumi ambalo unapata ujira mara 100 yake, si ndivyo? Kwa hiyo tuko katika mwezi wa neema. Kikubwa kilichonileta mbele yenu hapa kinahusiana na afya ya uzazi. Afya ya uzazi. Afya ya nini? Uzazi. Wewe kama mtoto wa kike, wewe ni mama wa taifa la kesho, lakini pia wewe ni mke, si ndivyo? Ndio. Wote tuna plani za kuolewa humu. Inshallah. Jamani, hakuna mtu ambaye yeye baadaye, sio sasa hivi, baadaye inshallah atataka aolewe, awe na familia yake na watoto wake, si ndivyo? Inshallah hii ni wazo ambalo kila mmoja wetu analo au atakuwa nalo. Kwa hivyo masala mazima ya uzazi ni miongoni mwa kiungo cha msingi sana ambacho kinapelekea ujenzi bora wa familia zetu hapo baadaye. Tunavyosema afya ya uzazi, tunaanzia wewe hapo leo ulipo binti. Kuna kitu kinaitwa hedhi. Najua eh? Ndio. Hedhi ni nini? Nani anaweza akaniambia maana ya hedhi hapa? Hedhi, najua mnajua, si ndivyo? 90% wote humu tunapata iko kitu eh? Au kuna mtu ambao hawapati? Kuna watu ambao hawapati? Yaani we kama umefikia umri ambao unatakiwa kupata alafu upati, basi kutakuwa kuna shida. Unatakiwa umuone daktari. Sawa eh? Huo ndio uzima wa mwanamke. Huo ndio uzima wa mwanamke, lakini pia binti. Ili binti ukamilike hasa, tuone kwamba uko mzima, afya yako iko sawa, lazima uweze kuingia kupata hedhi kila mwezi, si ndivyo eh? Kwa hiyo hedhi ni nini sasa? Eti hedhi ni nini? Yes, Shadia.
Hedhi ni mfumo wa damu ambao unamtokea mwanamke kila mwezi.
Hedhi ni mfumo wa damu ambayo inamtokea mwanamke kila mwezi. Sawa si sawa? Eti sawa si sawa? Sawa si sawa?
Sawa.
Sawa si sawa?
Sawa.
Kwa hiyo hedhi jamani, ni kiufupi hedhi ni damu, si ndivyo eh? Ambayo inamtoka binti au mwanamke kila mwezi. Kwa ule ndio afya. Sawa eh? Yaani hedhi si ugonjwa. Isipokuwa tu ukishaona umefikia wakati ambao unatakiwa upate, alafu hujapata ile kitu, ndio tutakuchukulia kwamba wewe ni nani? Ni mgonjwa. Sio tumeelewana vizuri eh? Ehe, kwa hiyo hii inatujenga vipi sasa sisi watoto wa kike? Yoyote ambaye atapata hedhi, yeye ajihesabie kwamba amekamilika. Sawa eh? Kwamba ana afya na amefanyaje? Ametimia. Kuna watoto hapa nahisi watakuwa wadogo, yani anaona ile kitu ilhali akiwa hajui, kute na miaka 12, 11, inampata ile kitu, anaanza kuchanganyikiwa. Nitafanyeje? Unachotakiwa kufanya ni kuwaona wale wakubwa zako, sawa, wakakupa maelekezo na si kuanza kujichukia, sawa eh? Najua huku kuna wataalamu wenyewe waliobobea hapa, inawahusu zaidi wale form 1, sawa eh, ambao ndo mara kwanza. Huku form 4 washakubuhu wao. Au sio jamani? Form 4 jamani, kuna mtu ambaye bado kililahi kweli? Basi ukamuone daktari. Kama bado form 4 ukamuone daktari. Kwa hivyo ule si ugonjwa, cha kwanza. Lakini cha pili, ile damu ni miongoni mwa essential thing kwako wewe. Yaani kile kitu ni kitu cha msingi sana. Nafikiri huwaga tunaelekezana mara kwa mara kuhusiana na umuhimu wa kile kitu. Yaani unatakiwa kwanza namna ya kujistiri, ujistiri katika namna ambayo asije akaona mtu mwingine, sawa eh? Yaani wewe usije ukaonekana yule namna gani yule juba lake namna gani, gauni mbona imekaa ramani ya Afrika. Hiyo haitakiwi. Unatakiwa ujistiri vizuri katika hali ambayo hakuna mwingine atafanyaje atakaye ona. Lakini kingine, ukiachana na kujistiri, yale materials ambayo utatumia kuweza kujistiri baada ya kutumia unatakiwa uyafanyeje? Ehe, hapo sasa ndo kuna shughuli. Hapo sasa ndo kuna shida. Kuna watu humu hawajui wahifadhi vipi vile vitu vyao, sawa eh? Kuna wengine wanatupa tu. Kuna wengine hapa tusiongee sana eh? Lakini nafikiri tunatambuana vizuri tukiwa wenyewe, kuna zile lugha zetu tunaambiana. Yaani mtu kuna sehemu ambayo anaweka inatengeneza mazingira fulani ambayo sio. Jamani, ile kitu Waswahili wanasema hivi, yaani ile damu yako ndio uzima wako. Damu yako ndo nini? Damu yako ndo nini? Maana yake unatakiwa uifanyeje? Uitunze. Wewe unaetoa kile kitu, yale materials, itafanyika demonstration hapa namna kwanza ya kuweza kutumia. Lakini baada ya kutumia vile vitu, wewe unachukua, unaenda unapachika sehemu pwa peupe kabisa. Anaingia Madamu Amina anauona kitu hiki hapo. Anaingia rafiki yako mwingine anakiona kitu cheupe kimekaa pale kinaonekana. Ile haitakiwi. Sawa eh? Kwa sababu gani? Kuna mambo Waswahili pia wanayahusisha eh? Japo wanasema kisayansi hayo tusiyafikirie sana, lakini ndio mazingira yetu yapo, si ndivyo eh? Yani mtu anaweza akaichukua ile damu yako akaitumia katika mambo mengine. Unajikuta we baadaye ushakuwa mkubwa sasa. Sasa hivi si unasema hutaki kuolewa? Una ndoto za kuolewa, si ndivyo eh? Ukishafikia hapo baadaye hayo mawazo yote yatatoka. Utafikia kipindi utasema upate mume, na wewe utapata mume anakupenda mashallah. Lakini lengo la huyo mume ni kutengeneza nini? Familia. Mpate nini? Watoto, si ndivyo eh? Hilo ndio lengo. Huku nyuma ulishachezeaga vile vitu vyako, sawa eh? Watu washavitumia tumia, Washavifanyia mambo yao wanayojua wao, washakuharibu. Sasa imefikia kipindi wewe unahitaji na wewe upate watoto wako, uwe na familia yako. Sasa hapo ndo shida inapotokea. Hapo shida ndo inapotokea. Sawa eh? Sasa nitauliza maswali kadhaa kabla sijaendelea mbele. Namna gani ambayo unatakiwa utunze ile stara yako? Naweza kaniambia unatunzaje zile pedi zile? Unatunzaje? Ehe. Head girl wetu hapa. Karibu. Heshima yako.
Tunahifadhi vifaa vyetu kwa kuvichoma au kuvifukia.
Nahifadhi vifaa vyetu kwa kuvichoma au kuvifukia. Njia nyingine, mwingine kuvichoma au kuvifukia. Ehe.
Baada ya kutumia zile pedi, unazisuuza kufunika kwenye special dustbin za pedi.
Ehe. Amesema njia nyingine ni kuzisuuza au kuziweka katika, unazisuuza after that unaziweka katika special dustbin ambayo zitachukuliwa na kwenda kuangamizwa. Kwa hiyo pale unavyozisuuza manake unatoa ule uchafu. Sawa eh? Ukishatoa utaweka dustbin, baada ya hapo zitakwenda kufanyaje? Kuangamizwa sehemu unayotakiwa. Kwa hivyo hapa leo tuna product ambazo zinahusiana na hayo mambo ambayo nimeyazungumzia. Sawa eh? Kwa hapa kupitia mtaalamu wetu atatuelekeza namna ya kutumia hizi product bora, lakini pia namna ya kuzihandle. Utazihandle vipi ili kuweza kumaintain kile kitu nilichowaambia. Tumeelewana vizuri eh? Tumeelewana wasichana wa Mivumoni? Wasichana oe! Oe! Safi. Aya, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawakaribisha watoto wangu, nyinyi wote ni mabinti zangu mimi. Wote ni mabinti zangu wa kuwazaa kwa umri, popote ulipo nimekuzaa. Lakini leo niko hapa kwa kuwatambulishia kwa kwamba Uislamu ulianza kudhaminiwa na mwanamke anaitwa nani? Mwanamke wa kwanza kusilimu ni nani? Mkono juu. Napenda unipe mkono. Ehe. Anaitwa Bi Hadija. Bi Hadija yeye ndo alianzisha kitu kinaitwa Islam. Semeni Islam. Sasa sisi tumeumba kitu kinaitwa taasisi inaitwa Discover Islam Exhibition Foundation. Someni wote. Tena nitaomba mwanafunzi anayejua kusoma Kiingereza vizuri akasomee hapa. Ni yupi hapa? Njoo, come. Jitambulishe jina lako, alafu utasoma this information.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Hania Othman Idi.
Mnamsikia?
I'm in Form 3 at Mivumoni Islamic Seminary. Discover Islam Exhibition Foundation. Discover Islam Exhibition Foundation, bracket DA4, is an independent, non-profit making charitable organization that specializes in promoting a greater understanding of Islam in the national and global arena. Discover Islam Exhibition Foundation utilizes alternative educational resources, posters, VR, interactive models, and rare Islamic artifacts that are delivered through highly professional museum-style exhibitions in a modern setting that allows visitors to discover the richness and Intensity of the Islamic faith in a friendly environment. Vision. Our vision is to promote understand of Islam through museum style exhibitions, fostering culture harmony and highlighting Muslim contribution to global civilization while empowering Muslim youth about their faith and history. Mission: present the Islamic faith, history, and civilization with confidence and professionalism through engaging with communities to foster a better understanding of the history of Islam in Africa and offering a positive and enjoyable experience for dialogue and interaction between people. Our team. We are a team of professionals working in the field of improving the understanding of Islam in these forthcoming years, inshallah. Discover Islam Exhibition Foundation plans to be at the forefront of the education of Muslims and non-Muslims in many parts of the United Republic of Tanzania, East Africa, Africa, and globally. Takbir! Takbir!
Mashallah. Shukran. Shukran.
Natasha, perfume? Perfume?
Semeni mashallah. Naomba moja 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 moja. Ukishapata mchukue mbili. Naomba show your pockets like this. Show your pockets like this.
Nyanyua juu.
Nyanyua hivi.
Asante, asante, asante. Tikisa hivi, tikisa hivi.